Niwaambie tu kitu wa Tanzania, ni muda wa kuomba, ni muda wa kuomba. Huu sio muda wa kukaa vijiweni. Huu sio muda wa kuwaza kuhusu maisha ya mtu mmoja mmoja. Huu ni muda wa kuwaza taifa. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo nimeyaona katika ulimwengu wa roho, ni mambo mazito. Kuna wakati unaona mambo ambayo hata kuyasema ni kama unaogopa, lakini ashukuriwe Mungu Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kufanikisha, na sisi tunakuja mbele zenu kwa ajili ya kusema. Jana nikiwa naomba Mungu Roho Mtakatifu akanichukua akanipeleka katika ziwa Victoria. Aliponipeleka katika ziwa Victoria, nikawa nawaona watumishi mbalimbali, lakini wale watumishi ambao nilikuwa nawaona ni wa chama cha upinzani, na mtu ambaye nilikuwa namuona vizuri kwa uzuri, niseme ni watu wawili ambao nilikuwa nawaona kwa uzuri kabisa, ni Mheshimiwa John Heche pamoja na Tundu Lissu. Hawa ndio watu ambao nilikuwa nawaona kwa uzuri, lakini walikuwepo wengi sana katika lile ziwa Victoria. Na katika ziwa lile walikuwa ni watu ambao ni kama wanahangaika, wanatapatapa. Nilishawahi kuona mtu ambaye amezama na hajui kuogelea. Nikawa nawaona watu wengi sana, lakini hawa watu wawili ndio nilikuwa nawaona kwa uzuri. Lakini katika ziwa lile wakati wengine wanatapatapa, ni kweli walikuwa wamevalia nguo za kaki, yaani nguo za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakiongozwa na John Heche pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nikawa nawaona ni watu ambao wanatapatapa lakini hawazami. Lakini pale pale wanapohangaika kwa ajili ya kujiokoa ili maji yasiingie mdomoni, zikawa zimekitwa bendera za Tanzania pamoja na bendera ya chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nilipokuwa nikitazama kwa uzuri zaidi, ghafla kuna wavu ulitoka juu. Wavu ambao nilikuwa ninashangaa sana, ni wavu wa kijani. Na ule wavu uliandikwa CCM. Na ule wavu ulipoandikwa CCM, nikawa naona wamerushiwa wale watu wanavuliwa kama samaki. Mara katika maono nikawa naona mtu ambaye anawavua kama samaki ni mtu ambaye sikutegemea kama nitamuona. Nilikuwa namuona Mheshimiwa Job Ndugai akiwa anawaopoa wale watu na wakisaidiana na Humphrey Polepole. Nikawa naona wanawaopoa. Ghafla sauti ikasikika kutoka mbinguni kwamba watu hawa wanaowaokoa wenzao hakika wana mioyo ya uzalendo. Ghafla akatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi, ambaye yeye nilikuwa namuona kama yupo kwenye lile wanaitaga lile dude ambalo la kusembulia barabara, ni kama winchi. Wakati Humphrey Polepole pamoja na Job Ndugai wametupa nyavu katika ziwa Victoria kwa ajili ya kuwavua wale wanachama wanaotapatapa na maji, nikawa namuona Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, akiwa yupo katika ile winchi akivuta ile kamba na kuweza kuwaweka pembeni. Ile nyavu ikaweza kuchanika. Ilipoweza kuchanika ile nyavu, ghafla nikawaona wamama, wa baba pamoja na vijana mbalimbali ambao walikuwepo katika lile ziwa wanatapatapa maji. Nikawa namuuliza Mungu, nini maana ya maono haya? Nini maana ya maono haya? Mungu hakuweza kunijibu kwa wakati huo. Akanihamisha tena, akanipeleka bahari ya Hindi.
Ghafla tena kule nikawa nawaona wale wale watu ambao walikuwa wanatapatapa huko katika ziwa la Mwanza, nikimaanisha kwamba ziwa Victoria. Roho yangu iliniuma sana. Nikamuuliza Mungu, ni kwa nini watu hawa wanahangaika? Mungu akaniambia ya kwamba watu hawa wanaohangaika wanahangaika kwa sababu ya kizazi kijacho. Kizazi kijacho kinahangaikiwa na watu hao. Kule bahari ya Hindi Mungu hakuacha hivi hivi. Kuna vitu vilishuka kutoka angani vikawa vinakuja kwa hao watu ambao walikuwa wanahangaika. Nikamuuliza Mungu Roho Mtakatifu, hicho ni nini ambacho wanamwagiwa watu hao kichwani? Mungu akaniambia ya kwamba hiyo ni neema ambayo nawapatia watu wataokuwa na mioyo ya kiuzalendo kama hii, na hawa wameweza kupona. Maono yale yalinishangaza sana. Kwa nini nimekwambia maono haya? Nataka uangalie jinsi ambavyo Mungu anapambana na taifa la Tanzania. Nataka uangalie jinsi gani ambavyo Mungu amekuwa akikesha kwa ajili ya Tanzania. Kuna watu wanadhani ya kwamba sisi tunasema kwa ajili ya kupata sifa. Maandiko yako wazi katika kitabu cha Petro ya kwamba unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yale yanayotoka kwa Mungu. Ndugu yangu unayenitazama na kuweza kunisikiliza, nataka tu nikwambie jambo moja, ya kwamba Mungu analipenda taifa la Tanzania. Mungu analithamini taifa la Tanzania. Na Mungu yupo tayari kwa ajili ya kupigania wananchi wa Tanzania. Mungu wetu halali. Sasa nisikucheleweshe, nataka uende ukaone ni jinsi gani ambavyo Mungu ana makusudi na taifa hili kwa kukwambia maana ya maono haya ambayo nimeyaota. Ni maono makubwa, ni maono ya kutisha sana. Kwa watu ambao wanaelewa mambo ya rohoni watakuwa wameshaelewa. Lakini ngoja tuwasaidie wale ambao hawajui masuala ya ulimwengu wa kiroho. Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ufalme wa Mungu haupo kule wala haupo kule, ufalme wa Mungu upo ndani yenu, alikuwa anamaanisha kwamba kila mmoja amekuja kwa kusudi lake. Usipokufa kwa malaria, utakufa kwa kansa. Usipokufa kwa kansa, utakufa kwa kisukari. Mungu akusaidie sana ufe ukiwa unalijua neno la Mungu. Ubarikiwe sana.